Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Saidi Mwakioja, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Maramba Mtapwa yenye urefu wa kilomita 10 ni barabara ya mkoa inahudumiwa na TANROADS mkoa wa Tanga. Mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami amepatikana na mkataba wa ujenzi unatarajiwa kusainiwa mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu wa 2026. Baada ya mkataba kusainiwa, kazi za ujenzi wa barabara hii zitaanza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Twaha Saidi Mwakioja, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nishukuru sana kwa majibu haya mazuri yanayoleta faraja kwa wananchi wa Mkinga, na anaendelea kwa kweli kumshukuru na kumwombea Mungu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta hili tabasamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili. Moja, swali la nyongeza lakini na ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii inayotoka Mabokweni kupita Gombero kupita Mapatano, Maramba, Bwiti, Daluni hadi kule Korogwe, katika nyakati mbalimbali magari yanakwama zaidi ya masaa 24, 48 hadi masaa 72. Kiukweli wenzetu wa TANROADS tukifanya mawasiliano nao juu ya jambo hili wamekuwa wakionesha hali ya kutolisimamia jambo hili kwa ukaribu sana. Napata mashaka kuona kwamba je, wenzetu wanaielewa ile falsafa ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuleta tabasamu kwa wananchi na hususani hao wananchi wa Mkinga. Mheshimiwa Waziri alikuja hapa, Waziri Ulega, akasema ameshapata fedha za kufanya ukarabati. Swali langu, je, ni lini sasa Mheshimiwa Waziri atueleze serikali itafanya ukarabati wa uhakika ili barabara hii iweze kupitika majira yote ya mwaka bila mkwamo wowote? Mheshimiwa Naibu Spika, nina ushauri. Maeneo kadhaa ya barabara hii kama nilivyosema hayapitiki. Eneo la Mwamkongo hadi Gombero, eneo la Jiriini hadi pale Machimboni, eneo la Loko, Kibanda, Tewe, Bwiti hadi kwa Janja hayapitiki haya maeneo. Lakini wenzetu hawa wa TANROADS wamekuwa wanakuja wanagusagusa, alafu baada tu ya siku mbili hali inarudi pale pale. Ushauri wangu, wasifanye hivi, wanapoteza rasilimali hizi chache za Daktari Samia Suluhu Hassan anazozitafuta kwa tabu. Kama wanaamua kufanya ukarabati, wafanye ukarabati wa kweli ili hali hii isiwe inaendelea kujirudia rudia kuliko kupoteza hizi rasilimali chache. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme tumepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge wa Mkinga Mheshimiwa Twaha Saidi Mwakioja, na niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, hata katika bunge hili la bajeti tuliona kwamba kulikuwa na changamoto ya kibajeti na ndio maana barabara nyingi zilikuwa ama zimesimama ama zinasuasua. Lakini utakumbuka katika maelezo hata katika bajeti ya Wizara ya Fedha kwamba sasa hii fedha ya ukarabati ambayo hasa ndo inahusika na barabara aliyoitaja itakuja moja kwa moja. Kwa hiyo tuna uhakika tutakuwa na uwezo wa kukarabati na maeneo mengi ambayo yatakuwa yana changamoto za kudumu ni kuhakikisha kwamba tunayatengeneza pia, tunawapa pia matengenezo ya kudumu ili maeneo yale ambayo yanakwamisha magari yasikwamishe magari tena, ikiwa ni pamoja na hiyo barabara yake ambayo ameitaja ya Mabokweni kwenda Korogwe. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Je, ni lini serikali tutaenda kumkabidhi mkandarasi barabara ya Ifakara kwenda Malinyi ambayo tulishasaini miaka 3 iliyopita?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tulisha saini mkataba na mkandarasi wa barabara ya kutoka Ifakara kwenda Malinyi, na hizi ndo moja ya barabara ambazo tumekuwa tukizielezea kwamba zilikuwa zimesimama na tunakwenda sasa kuwalipa wakandarasi hawa fedha ya awali ili waweze kuanza barabara hii ya Ifakara kwenda Malinyi, lakini tutaishia eneo linaitwa Mtimbila kilomita 112 ambazo tayari tushasaini mkataba na mkandarasi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mabula, swali la nyongeza, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Barabara ya Nyambula Busangi Chela Nyang'orongo ni kati ya barabara ambazo zimetusumbua sana katika msimu wa mvua na barabara za mkoa. Ni lini sasa serikali itakwenda kukarabati barabara hii ambayo ni muhimu sana kwa shughuli za uchimbaji na inaunganisha wilaya ya Kahama pamoja na wilaya ya Nyang'hwale?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zote ambazo ni za changarawe, Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba zilikuwa zimepata changamoto kubwa hasa kipindi cha mvua. Na Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizi ikiwemo barabara aliyoitaja Nyambula Msangi Chela kwenda Nyangorongo zinakwenda kukarabatiwa, na nimwelekeze tu meneja wa mkoa wa Shinyanga kuhakikisha kwamba mkandarasi aliyepangiwa kufanya kazi ya ukarabati katika barabara hii anakwenda site ili aweze kuitengeneza barabara na wananchi waendelee na shughuli zao za usafiri na usafirishaji. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tunaendelea swali linalofuata. Mheshimiwa Ferguson Aaron Mkingwa, mbunge wa Mbogwe, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge wa Mbogwe linauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Masumbwe Mbogwe Lulembela kwa kiwango cha lami?
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ferguson Aaron Mkingwa, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS inaendelea na kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya kuanzia Mwabomba, Masumbwe, Mbogwe hadi Kashelo yenye urefu wa kilomita 91.8 kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kufahamika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Aidha, sehemu ya Kashelo hadi Dulembela kilomita 7 itatekelezwa kupitia mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyikonga Lulembela Kashelo hadi Bwenda yenye urefu wa kilomita 27, ambapo taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kuijenga kwa kiwango cha lami zinaendelea kupitia mradi wa World Bank wa RISE unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ferguson, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa barabara hizi za wilaya ya Mbogwe kama tunavyofahamu kwamba zinaunganisha kati ya wilaya tatu ikiwemo wilaya ya Katoro, wilaya ya Bukombe pamoja na wilaya ya Nyang'hwale. Je, haioni serikali kwamba kutuletea fedha kwa ajili ya kujenga barabara hizi zitaweza kuunganisha wilaya hizi tatu? Swali langu la pili, kwa kuwa tunatambua na tunafahamu kwamba serikali inatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hizi barabara, lakini je, serikali imejipangaje kuhakikisha inawabana hawa wakandarasi wazembe wanaokuja kuchakachua matilio, kwa maana ya kwamba serikali inatoa fedha kwa kujenga kiwango cha lami, lakini kinajengwa kwa hali ya chini sana. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha inawabana hawa watu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Naomba kujibu maswali mawili kwa pamoja ya Mheshimiwa Ferguson Aaron Mkingwa, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja tu ni kwamba hizi barabara sehemu kubwa zilikuwa zinahudumiwa na wenzetu wa TARURA, lakini kwa kutambua pia umuhimu wa barabara hizi zimepandishwa daraja kwa maana ya hadhi kwenda kuhudumiwa na TANROADS, na tunatambua kwamba zinaunganisha hizo wilaya tatu, na kwa sababu hiyo ndio maana Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami na wananchi wa Mbogwe kwamba tunapoongea sasa hivi tayari tuko kwenye usanifu na mhandisi mshauri yuko anafanya usanifu ikiwa ni maandalizi wa kuzijenga hizi barabara kwa kiwango cha lami. Na kuhusu swali lake lingine la pili ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunasimamia sheria zetu na kuwasimamia wajenzi ikiwa ni pamoja na wahandisi washauri kuhakikisha kwamba zile taratibu na sheria ambazo zimewekwa kwenye mikataba yao zinatekelezwa ili kuweza kujenga barabara zetu kwa viwango vinavyotakiwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Alan Thomas Mvano, swali la nyongeza. Maswali mafupi, Mheshimiwa Bunge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna barabara inayotokea Kibondo kupitia Bitare na kupitia Mgunzu katika wilaya ya Kakonko kuelekea kwenye mpaka wa Mabamba, mpaka wa Burundi. Barabara hii ilianza kujengwa tangu mwezi Mei mwaka 2023 kwa kiwango cha lami, lakini hadi tunavyozungumza sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi ameshaondoka site, hayupo kabisa site. Sasa wananchi wa Kibondo na wananchi wa Kakonko wanatamani kusikia kauli ya serikali leo. Ni upi mpango wa serikali kuhakikisha mkandarasi anarudi site ili barabara hii iweze kujenga, kwa sababu inategemewa sana na wananchi kwa shughuli za kibinadamu na shughuli za kibiashara? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Kakonko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kibondo kwenda Mabamba ni moja ya barabara zetu kuu, yani trunk road. Na barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika inatoka Kibondo Mabamba, lakini inakwenda mpakani na Burundi, na tunatambua wenzetu wa Burundi Mheshimiwa Naibu Spika pia wanajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kuja kuziunganisha hizo barabara. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika barabara ambazo tunasema sasa ni kipaumbele baada ya kukamilisha miradi yetu mikubwa, barabara zote zilizokuwa zimesimama ikiwa ni pamoja na hiyo ambayo kimsingi Mheshimiwa Naibu Spika tulishaianza, mkandarasi alishajenga kambi, lakini kwa sababu tulikuwa hatujamlipa zile certificate ambazo tunakwenda kuzilipa sasa hivi, mkandarasi huyo anarudi na kwenda kukamilisha hizo kilomita 45 kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Injinia Kija Ntemi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ferguson mbunge wa Mbogwe kwa kuitambua Katoro kama wilaya, maana amewaambia TAMISEMI watu waishie kuwa wilaya katika jimbo la Katoro. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Ferguson. Lakini Mheshimiwa Waziri, swali langu ni kwamba aliyozungumza Mheshimiwa Ferguson kidogo nilikuwa ndo hapo hapo, lakini naomba niongezee kwamba wakati mnaanza kujenga barabara kutoka Bukombe kuja Katoro na huku Katoro hamjaanza, wananchi wa jimbo la Katoro wanateseka sana katika eneo la CCM, kutoka Stamico kwenda CCM hakuna mataa. Nimewahi kutembelea jimbo la Mheshimiwa Njalu, ameweka mataa sehemu ambapo hata hamna lami. Je,
Mheshimiwa, swali, naomba ulize swali la nyongeza. Uliza swali.
asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, hamuoni haja ya kuondolea wananchi wa jimbo la Katoro eneo la CCM kuwekea taa ili iwe rahisi kupita hata usiku, kwa sababu hamjaanza kuweka lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge Ntemi kwamba moja ya miji inayokuwa kwa kasi sana ni pamoja na mji wa Katoro. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweka utaratibu karibu kila mkoa tumewapa maelekezo ya kununua taa nyingi sana Mheshimiwa Naibu Spika, na hasa katika bajeti inayokuja. Nadhani hizo swala nimelijibu hata jana. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mji wa Katoro ni mji ambao utafaidika na uwekaji wa hizo taa. Kwa hiyo tu nikuhakikishie ama nimwelekeze meneja wa mkoa wa Geita aweze kuwasiliana na Mheshimiwa mbunge kumweleza ni taa ngapi ambazo zitawekwa katika mji wa Katoro, na ikiwezekana mnaweza mkasaidia naye kwenye barabara zile za TANROADS, sehemu ipi ni muhimu tuanzie Kwa zile taa ambazo zitapatikana kuziweka katika mji wa Katoro. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali kutoka kwetu na majibu kutoka upande wa